Karibu kwenye kipindi cha Himizo ambacho kinaletwa kwako na Mtume Stanley.
Injili hii inaletwa kwako kutoka kanisa la Glorious Gospel and Prophetic Ministry GGPM, a Church of God's Remnants, yani ni kanisa la mabaki wa Mungu. Tunapatikana kwenye barabara ya Kasarani Mwiki Road, stage ya Santon kwa mafuta. Piga simu 0723748452 ama 0724748452 na utaelekezwa. First Samuel chapter number 17 verse number 38 to verse number 51. Ndipo Sauli akamvika Daudi silaha zake mwenyewe za vita, akamvika dirii na chepeo ya shamba kichwani mwake. Daudi akajifunga upanga juu ya hayo mavazi na kujaribu kutembea kwa sababu alikuwa hana uzoefu navyo. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda nikiwa nimevaa hivi kwa sababu sina uzoefu navyo. Hivyo akavivua, kisha akachukua fimbo yake mkononi, akachagua mawe laini matano kutoka kwenye kijito, akayaweka kwenye kifuko ndani ya mfuko wake wa kichungaji, akiwa na kombeo yake mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Ndipo Sauli akamvika Daudi silaha zake mwenyewe za vita, akamvika dirii na chepeo ya shamba kichwani mwake. Daudi akajifunga upanga juu ya hayo mavazi na kujaribu kutembea kwa sababu alikuwa hana uzoefu navyo. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda nikiwa nimevaa hivi kwa sababu sina uzoefu navyo. Hivyo akavivua, kisha akachukua fimbo yake mkononi, akachagua mawe laini matano kutoka kwenye kijito, akayaweka kwenye kifuko ndani ya mfuko wake wa uchungaji, akiwa na kombeo yake mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Wakati ule ule yule Mfilisti akiwa na mbeba ngao wake mbele yake, akaendelea kusongea karibu na Daudi. Mfilisti akamwangalia Daudi kote na kumwona kijana tu mwekundu na mzuri wa kupendeza, naye akamdharau. Akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unanijia na fimbo? Yule Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake, akamwambia, njoo hapa nami nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwitu nyama yako. Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia na upanga na mkuki, lakini mimi ninakukujia kwa jina la Baba mwenye nguvu, Mungu wa majeshi ya Israeli, ambaye wewe umemtukana. Siku hii ya leo Bwana atakutia mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukukata kichwa chako. Leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya jeshi la Wafilisti, nayo dunia yote itajua kuwa yuko Mungu katika Israeli. Wale wote waliokusanyika hapa watajua kuwa Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, kwa kuwa vita ni vya Bwana. Kubarikiwa na iwe neno lako, mdomo unayoongea, sikio linaloisikiza na kila mtu atakaielewa. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ni kitabu cha Samueli wa kwanza 17 kuanzia verse number 38. Ni miongoni mwa hadithi za Biblia ambazo tunazielewa vyema. Wakati huu katika maandiko, Roho wa Bwana alikuwa ameondoka kwa Sauli, nayo roho mbaya ikaachiwa nafsi na Bwana ili imtese. Ili kuondoa ama kutuliza ile pepo, ilitakikana mtu mwenye ujuzi wa kucheza kinumbi, na hapo Daudi akawa the right candidate. Ikafika wakati wa vita, Wafilisti wakakusanya majeshi huko Soko katika Yuda na kupiga kambi Efes Damimu. Sauli na Waisraeli wakakusanyika katika bonde la Ela. Timu mbili zikawa tayari kwa vita, na kukatokea katika upande wa Wafilisti jamaa mmoja jitu, yani mtu wa miraba minne aliyeitwa Goliathi, akasimama na kuyatukana majeshi ya Israeli. Maandiko inanijulisha kwamba kwa siku 40 Goliathi alikuwa akiwadharau na kuwatukana Waisraeli asubuhi na mchana, 40 days, morning and evening. Kila siku wewe unayenisikiza, sijui nini hiki kimekuandama for some time now, kila siku nakiamkia na kufunga siku nacho, yani kitu kimekudharau morning and evening, day and night. Maybe ni ugonjwa, kukosa kazi, utasa, maombi machafu, yani haikuachi. Ni ile tunasema bumper to bumper na wewe. Mungu amenituma kwako nikutangazie kinafika mwisho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Daudi alipata kusikia vile Goliathi alikuwa anajigamba na kutukana Waisraeli, na akaamua atakabiliana naye, lakini ndugu yake Eliabu akamdharau Daudi. Mpendwa, roho yote ya kudharauliwa na ifike mwisho in Jesus mighty name. Sauli alipofikiwa na habari ya kwamba kuna mtu anajitokeza kupigana na Goliathi, yani kuondolea wana wa Israeli matusi na madharau, akamtumania Daudi. Hapo ndipo injili ya leo inaanza. Sauli akamvika Daudi silaha zake za vita na nguo ili aingie vitani, lakini Daudi akashindwa kutembea nazo na akazivua. Asante Jehova uliyezifanya nguo za Sauli kuwa mzito kwa Daudi, maana kama Daudi angalishinda vita, Sauli angalisema ni mavazi yake. Yaani kuna watu waliahidi kukusaidia, lakini masharti yakawa magumu, wakakuahidi pesa, lakini ikakuwa ngumu. Shukuru Mungu, maana wengine hawangalikupa amani, wangetangaza kama redio ya kwamba kama sio wao haungeanza biashara, kama sio wao haingewezekana. Daudi akavua mavazi ya Sauli, akachukua fimbo yake, akateremuka kwenye mto na akachagua mawe matano laini na kisha kuyaweka kwenye mfuko wake wa uchungaji, akiwa na kombeo, yani slinga yake mkononi, na kuwa tayari kukabiliana na Goliathi. Aliacha mavazi ya maana na kwa macho ya kibinadamu, yani humanly speaking, akachukua vitu ambavyo havionekani vya maana kwenye vita. Goliathi alipomuona Daudi akamdharau na kumlaani kwa miungu ya Wafilisti, lakini Daudi akamwambia, unanikujia kwa upanga na mkuki, lakini mimi ninakukujia kwa jina la Bwana mwenye nguvu, Mungu wa Israeli. Leo nitakabiliana nawe na dunia itajua kuna Mungu katika Israeli. Kama nabii wa Mungu nimetumwa kwako jioni ya leo nikwambie, Mungu anasababisha jambo ambalo litafanya dunia imjue Mungu wako. Wamekudharau mahali unafanyia kazi, wamedharau biashara yako, wamedharau huduma yako, wakadharau maombi unayoomba. Usiwe na hofu, mtu wa Mungu. Mungu anaenda kujidhihirisha kupitia kwako. Inatangaza na ijulikane na ijulikane Yesu, na wajue kuwa Mungu yuko ndani ya maisha yako. Daudi akajitolea kukabiliana na giant. Naongea na watu wanaokabiliana na giant tofauti tofauti, yani Goliathi fulani katika maisha. Na maanisha nini? Kukabiliana na jambo ama hali inayoonekana ngumu sana kwako, yani kama chances za kuishinda are next to none. It's like you're fighting a battle that you have already lost. Roho wa Mungu amenifunulia kuwa tunapigana na giants aina tofauti. Huenda ni debt, deni, magonjwa, depression, unemployment, sexual abuse, bills, pornography, uoga, hasira. Wengine ni impossible situation at work or home, financial difficulty. Wengine ni attacks that you cannot handle, ama a broken relationship, whatever it is ambayo inakaa kama hauwezi, ndiyo ninaita giant. Na Mungu aliyemsaidia Daudi kuangamiza Goliathi leo anakusaidia kuishinda hiyo tatizo in Jesus mighty name. Shida wengine wetu ni kuona Goliathi na kutoroka, kujificha. Unaanza kunywa pombe badala ukabiliane na Goliathi wa divorce. Unatafuta mpango wa kando, unakataa kuongelesha bwana ama bibi yako badala ukabiliane na Goliathi wa anga ama hasira. Unatafuta mpango wa kando. I'm challenging you, don't hide, face your giant, for God has not given us a spirit of fear but of power, love and sound mind. No wonder the Bible says, not by might nor by power, but by my spirit, that says the Lord of hosts. I'm here to tell you, you can face any giant by facing God first. Ijapokuwa Eliabu ndugu ya Daudi na Sauli walijaribu kumdharau na kumwonyesha vile hawezi, Daudi hakukata tamaa. Ninakwambia giant slayers, yani wale wanajua kukabiliana na majitu, hawasikizi to the people's opinion. Daudi akasongea Goliathi kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Leo tunapigana na every giant, kila kitu kilichokulemea, hali inayoonekana ikiwa ngumu, tunapambana nayo na kuishinda kwa jina la Mungu wa Israeli. Wanaweza kukujia na silaha, wakukujia na uganga, uchawi, ushirikina, maombi machafu, but tunapigana na wao sio kwa silaha, bali kwa jina la Yesu Kristo. Na leo watatambua ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala mkuki, kwa kuwa vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Daudi alikumbuka vile Mungu alikuwa amempigania na kumkomboa kutoka kwa simba na dubu, na akasema huyo Mungu atanipigania kwa Goliathi. I am here to declare and declare and prophesy to somebody listening to me. Mungu aliyekuokoa kwa hiyo ajali.
Mungu aliyekuokoa kwa hiyo kifo, Mungu aliyekuponya huo ugonjwa, atakukomboa kwa hiyo madeni, atakushindania kwa hiyo shida uko nayo jioni njema ya leo. For he is the same yesterday, today and forevermore. Usijalishwe na hali ilivyo, it is just a matter of perspective. Wale wako upande wako ni wengi. Elisha aliombea mtumishi wake afunguliwe macho. Hivyo ndivyo ninavyokuombea unavyonisikiza. Funguliwa macho uone silaha ulizo nazo, na uone yule aliyekutangulia katika hizo vita, na uone yule anakuambia kwamba vita ni vyake, na hautaogopa tena wachawi, majini, devil worshippers na mambo ya aina kama ile. Daudi alibeba mawe matano na Goliathi alikuwa na four brothers. Kumaanisha nini? David was prepared. Mawe moja ya Goliathi na inikezi wengine wainuke, kila mtu jiwe lake. Daudi hakupanga mambo ya kumiss the target. Ninakutabiria, you are not going to miss your target in the mighty name of Jesus Christ. No miracle is too big for God. Daudi akaweka jiwe katika kombeo na kulirushia yule mtu, likampiga Goliathi kwenye paji la uso wake na jitu kuanguka chini. Wafilisti wakakimbia kuona yule walikuwa wanashangilia ameshindwa. Ninakutabiria wale wamekuwa wanashangilia ushindwe, ufutwe kazi, ufukuzwe, muachane na bibi ama bwana yako, ufunge biashara. Ombi ambalo tunafanya leo, within coming 7 days wanaanza kutoroka, maana God will have given you victory that no one anticipated or expected, to the glory and honor of his name. Daudi alifika kama shepherd boy, but aliondoka kama a national hero. Never again atadharauliwa, never again would he be taken for granted. Some of the problems unaona ni platform ya miracles. Ukiweka Mungu mbele. Kama hujaokoka na ungalipenda kumpa Yesu maisha yako, akupe nguvu ya kushinda giant wa maisha, rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako, nioshe, nitakase, nisamehe dhambi zangu. Nimekataa shetani na kazi zake zote na kumpokea Yesu na baraka zake zote. Nimeokoka na kuamini. Kama umefanya hilo ombi, nipigie simu kupitia 0723748452 ama 0724748452 na nitakuelekeza zaidi. Tunaenda kuomba fiery prayers na kuangusha kila giant anayesimama kinyume na destiny yako. Kama unaweza nyosha mkono wako kuelekea kifaa ambacho unatumia kunisikiza, mkono wako wa kulia uelekeze kwenye redio ama simu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, I thank you kwa sababu ya Injili ya First Samuel chapter number 17. Wana wa Israeli wakakabiliana na Goliathi ambaye alionekana kuwalemea nguvu for 40 days, asubuhi na jioni aliwadharau na kuwatia uoga, but ukainua Daudi na akamaliza. Huyu ambaye ninaomba naye, ninakutangazia chochote ambacho kimekutia uoga siku baada ya nyingine, God has raised me, nipigane nacho in the mighty name of Jesus. Ninaombea watu, they are facing giants, kwa ndoa, kwa biashara, kwa kazi, kwa masomo na maybe wengine ni kwa afya. Yani jambo linaonekana kama limekataa kuondoka, linasema I am here to stay, but kwa jina la Yesu Kristo linaenda kuondolewa. Huo ugonjwa unaondoka, Goliath wa madeni anatoweka in the mighty name of Jesus. Hao wengine Goliath analala kwa bedroom zao, ndoto za kushindwa tu usiku. Ukiamuka the first voice unasikia ni defeat, stress, worry. Bwana saidia mtu kama huyu. David was not put into consideration, walimwacha achunge kondoo, but God found him. They might not have considered you, but I pray that God will find you in the mighty name of Jesus Christ. The giant you are facing this evening, hautamuona tena katika jina la Yesu Kristo. You are forgetting your worries, you are forgetting your diseases, your stress, your debts. Bwana na akushindanie, akupiganie kutokana na majitu wote. Huyu ninayeomba naye, kuna sadaka naenda kukutolea Bwana, kukushukuru hata wengine in advance kwa ushindi ambao tayari umeachilia. The giant you are facing this evening, regardless of its nature, it can be destroyed and be defeated. God has given you the victory in Jesus' name. Amen. Wasiliana nami sasa hivi ama anytime, mchana ama usiku, kupitia 0723748452 ama 0724748452. Nambari ya Airtel 0733748452. Namba hizo pia unaweza kutumia kurushia sadaka ama support yako, na Bwana atakubariki. Goliathi hakuonekana tena, hiyo shida hautaiona tena In Jesus' name. And now, unto God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit be all dominion, glory, and power forever and ever. Amen. Shalom.
Kimekuwa kipindi cha Himizo. Kwa maelezo, maombi au shauri, wasiliana na mchungaji kupitia 0723748452, 0723748452, na Mungu akubariki.
Nimetumwa na Yesu.